Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya kuja kuona uwekezaji huu mkubwa, na mimi niungane na wenzangu. Kwanza tumshukuru na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi bilioni 24 kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Mimi nataka niseme katika mkoa wa Mwanza na baadhi ya mikoa Tanzania, stendi ya hapa ni ya mfano. Ninaposema sipendelei, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa mikoa mitano. Nimeanza na Kilimanjaro, nimeenda Mbeya, nimeenda Katavi, nimekwenda Dar es Salaam na sasa niko na kila mahali nimeona stendi. Stendi ya Mpanda naijua, stendi ya Magufuli pale naijua, Kilimanjaro najua, Mbeya najua, tena Mbeya bado kabisa. Wanahangaika bado wako pale mjini. Sasa nasema hii stendi ya hapa ni ya mfano Tanzania. Lakini tahadhari, serikali haiwezi kufanya biashara. Mkafika hapa mkasema kwamba eti nyie muhudumie vyumba, msimamie hoteli, mwisho yote mtalaza watu kwa vimemo, mapato hayapo. Msiwatie madiwani majaribuni na viongozi wengine. Kimsingi tengenezeni, mkabidhini mtu, tena mtangaze, sio kumpa mtu kienyeji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuwashike hawa TABOA, tuwashike hawa TABOA, tuende nao vizuri.
Kuna jambo moja ninapenda niliseme tu kwa bayana kwamba tunaratibu haya mambo vizuri sana na uongozi labda wa wilaya, manispaa. Tunapokuwa tukiratibu haya mambo tunakuwa na picha pacha mbili tu, kwamba wao wapate na sisi tupate. Tunapoenda kutengeneza mifumo ambayo ndio serikali inaelekeza, wenzetu wanatuacha njiani na wanatuweka katika matatizo makubwa. Mwanzo au mwisho wa mwaka juzi, Wizara ya Fedha kupitia TRA walisema tunapoteza almost karibia asilimia 28 za mapato yetu, kwamba fedha hizo zinatoka kwa hao uliowaita maafisa usafirishaji. Sambamba na hilo, serikali ikatoa angalizo ili iweze kukusanya na sisi tuweze kupata zaidi ya kile ambacho inakusanya, wakaestablish tiketi mtandao. Tiketi mtandao, unakata tiketi kwa nauli halali, mapato yako yote yanasoma TRA. Tukawa na ile hali ya kutengeneza matumizi yasiyo rasmi ni yapi. Calculation zikatujia vibaya sana kwamba utaonekana na mapato makubwa sana, supportive document za deduction yale matumizi tutakosa. Tunafanyeje? Kwa sababu lilikuwa ni agizo la Wizara ya Fedha, tulikaa na wenzetu halmashauri tukamwambia, sasa mnatusaidiaje? Mimi nakata tiketi nauli Dar es Salaam let's say 60,000, lakini fedha ninaenda kuipata mkononi ni shilingi 40,000. Tiketi yangu moja inasoma TRA 60,000, mimi deduction 20,000, nina submit evidence ipi? Tukasema sasa tushirikiane wizara zote, tutengeneze hawa uliowaita kwa lugha nzuri maafisa usafirishaji, tukae nao warasimishwe, ili mimi nipate supportive document ya expenditure zangu, kwamba huyu nilimlipa hiki, huyu nikamlipa hiki, huyu nikamlipa hiki. At the end mapato ya nilipe kodi stahiki.
Kweli kabisa, nawaomba kabisa tusamehe sana, si ndio ndugu zangu? Sema tusamehe. Lakini la pili, mi kwa kweli mimi sitamani leo muondoke hapa kabisa. Yani mkuu wa mkoa akinipa kibali tubaki tuyajenge. Na mimi nikwambieni ndugu zangu, win-win situation ndio utaratibu. Tutaunda kamati ya watu 6.
Watatu watatoka kwangu, watatu watatoka kwenu, na mwenyekiti atakuwa wa kwenu. Ili sasa niko pamoja, mkakae, mjifungie. Haya yote mliomwambia mkuu wa mkoa myaratibu wenyewe, mtuletee solutions. Jamani, lakini sishaomba samani.